Aliwasihi kuelekea katika mchezo huu wa leo?
Kitu ambacho alitusii mwalimu ni mechi moja ambayo tukipoteza mchezo tunaaga mashindano. Kwa hiyo ni kitu ambacho alituelekeza kabla ya mchezo na ndivyo tulivyofuata maelekezo yake.
Lakini kiujumla kwa namna ambavyo wewe umecheza mchezo mwanzo mwisho, ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila timu ilikuwa inataka matokeo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa upande wetu tumeweza kupata matokeo, tunamshukuru Mungu.
Magoli matatu leo, mnadhani mlikuwa idara gani haswa bora leo mpaka mkaweza kuwazindua wapinzani?
Mimi nafikiri ni teamwork. Nafikiri kila idara ilikuwa vizuri ndio imepelekea kupata magoli matatu. Kwa hiyo naweza kusema timu kama timu tumejitoa, ndio maana tumeweza kupata magoli matatu.
Tukirejea katika ligi kuu Tanzania bara, Mtibwa mlimfunga magoli 5. Hii leo mnamfunga goli 3. Kipi haswa ambacho mnaona wamekuwa bora hii leo tofauti na kipindi kile ambacho walikuja katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi?
Mimi nafikiri kitu ambacho kiliongezeka kwa sababu tulishacheza nao mwanzo na najua tuliwafunga 5. Kwa hiyo lazima mchezo huu wa pili ilikuwa lazima uwe mgumu. Kwa hiyo mchezo wa kwanza tuliwafunga 5. Kwa hiyo mimi nafikiri mchezo wa kwanza walioangalia kwa nini walifungwa 5, wameweza kurekebisha, lakini namshukuru Mungu tumeweza kupata magoli matatu si hapa.
Azam FC mnacheza bila natural striker kama namba 9.
Sopu watu wali
Hii leo tunaona mawings ndio mnafanya kazi ya kuingia ndani na kucheza. Pengine hii inawapa kuna ugumu wote ambao mnaopata kucheza pasipokuwa na namba 9.
Mimi nafikiri hamna ugumu kwa sababu mara nyingi huwa tuna rotate. Kuna winga mmoja akiingia ndani mwingine anatoka nje. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunabadilishana badilishana. Kwa hiyo mimi naona hamna ugumu.
Sopu, kwanza hongera, umefunga goli, watu mashabiki zako walikuwa wamemiss kitu. Unajisikiaje labda na tutegemee kuona unaendelea kufunga?
Mimi nafikiri waendelee kunisapoti, waendelee kunisapoti kwa sababu nimeweza kufunga leo na imani katika mchezo ujao naweza nikafunga pia.
Azam walicheza fainali ya na tayari wamefuzu katika hatua inayofuata. Pengine nyie kama wachezaji mnachozungumza ni nini hasa kuhakikisha kwamba mnaendelea kuifanya timu ielekee pale ambapo mmefikia msimu uliopita?
Mimi nafikiri ni kujitoa. Kujitoa ndo siri ya mafanikio. Kwa hiyo tunajua mashindano ni magumu kwa sababu kila timu inataka nafasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatufanya sisi tuongeze ari na nguvu kuweza kupambana tuweze kupata matokeo katika kila mchezo.
Sopu, tukirejea kidogo nyuma katika mchezo ya timu ya taifa ambao mlitoka hivi punde katika mchezo ule wa FIFA wa kalenda, unaonekana ulifanya vizuri na kuwafunga Waarabu. Kila mmoja alikuwa anabaki akasema, ehe, huyu ndo Sopu tunayemfahamu. Na leo performance tena kubwa ambayo unaionyesha hii leo. Pengine labda mashabiki zako na wengine labda pia wana Azam FC wamtarajie yule wa Coastal Union aliyokuwa akiwafunga Young Africans back to back to back.
Mimi nafikiri
Mbona unacheka Sopu?
nafikiri mashabiki waendelee tu kutusapoti na naamini nitaendelea kufunga katika kila michezo inayokuja kama ilivyokuwa mwanzo.
Kipi hasa ambacho unaahidi mashabiki kuelekea katika michezo iliyobaki na michuano ya CRDB Confederation Cup?
Kitu ambacho tunaahidi mashabiki waendelee kutusapoti, waendelee kutusapoti kwa sababu nguvu yao inapelekea na sisi kujitoa ndani ya uwanja. Kwa hiyo waendelee kutusapoti, watafurahi.
Shukrani.
Asante.